Habari, mimi ni John Chapa kutoka Chapa One Collection na leo ni furaha yangu kukuletea video mpya tutakayojifunza jinsi ya kushona mapazia. Ili ushone mapazia unahitaji vitu vitatu. Kitu cha kwanza kitambaa, kitu cha pili ni belt au canvas belt, na kitu cha tatu unahitaji ring kwa ajili ya mapazia. Kwa hiyo fuatana nami ninapoenda kutengeneza mapazia haya ili ujifunze njia rahisi na bora sana ya kushona mapazia. Vinakuwa na urefu wa inchi 100 mpaka 120. Kwa hivyo unaponunua kitambaa unapaswa kuzingatia hilo. Lakini utakata upana wa kiasi gani? Kwa kawaida mapazia yanakuwa na upana wa inchi 1.5 mpaka inchi 3 ikitegemeana na ukubwa wa madirisha. Kwa hiyo unapopima ukubwa wa dirisha unaweza kukadiria kiasi gani kitafaa. Lakini kwa madirisha yangu mimi ninataka kuweka mapazia mawili, ni makubwa, hivyo nataka kuweka mapazia mawili mawili. Kwa hiyo nitaweka upana wa mita mbili mbili, yani mita 2 kwa kila pazia, ili nipate mawimbi mazuri yatakayojipanga vizuri. Kwa hiyo kila pazia lina, ikiwa pazia ni mita 1.5 inaingia ring 8, lakini ikiwa pazia ni kuanzia mita 2 inaingia ring 10 mpaka ring 12, ikitegemea na ukubwa wa mawimbi unayotaka. Kwa hivyo kwa mapazia yangu nitaweka ring 10 10 kwa sababu ninataka mawimbi yawe makubwa, yani space kutoka shimo moja mpaka shimo lingine, ring moja mpaka ring nyingine yawe na utofauti huo. Kwa hiyo karibu, kama nilivyosema, tutaanza.
Kama mnavyoona katika video, baada ya kuwa nimekata, sasa ninaunga ile belti pamoja na sehemu ya juu. Hakikisha maua ya kitambaa chako yamegeuka vizuri.
Baada ya kushona hapa, sasa inafuata hatua ya pili ambayo tunashona upande wa juu. Upande wa juu inategemea unataka kuacha nafasi kiasi gani huku, lakini mimi napenda kuacha robo inchi. Ndio sababu utaona kwenye mashine yangu hapa nitaweka nguo yangu itafika kwenye nusu inchi ili nipate stitch ya upana wa I mean robo inchi, sio nusu inchi. Then utaendelea kushona hapo na hakikisha unalinda nafasi hiyo na unanyoosha, hakikisha pazia pia upande huu limenyooka vizuri. Ikiwa kitambaa kinavutika, hakikisha una kilifti au unakivuta pia hiki cha chini ili visipishane.
Kwa hiyo sasa tunamaliza. Baada ya kumaliza utafunga, hakikisha unafunga ili nyuzi zisifumuke. Baada ya kumaliza kufunga, sasa tunaanza kushona upande wa pili. Kwa kama mlivyoona upande wa kwanza umekaa vizuri, sasa tunaanza upande wa pili. Napo sehemu hiyo tutahakikisha stitch inakuwa robo inchi kama ile ya juu, lakini si sheria, unaweza kuamua mwenyewe unapenda stitch iwe na ukubwa gani kulingana na mapendezi, lakini kulingana na unavyoona kazi yako iwe nzuri, imfurahishe mteja. Kwa hiyo kama unavyoona ninaonyesha hapo, unaweza kupima stitch yako kwa kutumia pasi. Ikiwa pasi yako ni zile pana, unakadiria upana ambao unafikiri unaweza kuwa robo inchi, au unaweza kupima kwa kutumia tape measure. Baada ya kumaliza sasa tunakuja kuanza kupima upande wa pembeni. Kama mtakavyoona nitapinda na stitch ya pembeni ninaweka robo 3. Unaweza kuweka nusu au inchi moja ikitegemea na mapendezi, lakini robo 3 inapendeza zaidi. Na kama mnavyoona matokeo yake inakuwa ni nzuri, kazi inapendeza.
Kama mnavyoona tunamalizia hapo sehemu ya mwisho, na baada ya kumaliza hakikisha unafunga pia. Sasa sehemu hii ni muhimu kufunga kwa sababu baada ya hapo hautashona stitch nyingine. Kwa hiyo kama mnavyoona pazia letu litakuwa tayari kabisa. Kwa hiyo upande wa juu baada ya kukamilisha tutahamia upande wa chini ambao nako sasa tutakunja. Huku chini ninapendekeza uweke angalau upana wa inchi 1, kwa sababu hapo katikati itabidi uweke kitu fulani au vyuma fulani vinakuwa kama cheni hivi ambavyo vinawekwa ili kuzuia upepo usipeperushe dirisha. Kwa hiyo kama mnavyoona, baada ya kumaliza tunafunga na tunakata uzi, tunahamia hatua nyingine.
Baada ya kumaliza kushona, sasa inafika muda wa kuinstall rings ili kupata tundu la kuchomeka bomba katikati. Kwa hiyo kwa kawaida unapaswa kupima upana wa ring ndio tundu liwe na upana huo ili iwe rahisi kuinstall, na pia isitanuke sana ikafanya kuchomoka pembeni. Kwa hiyo kama mlivyoona mimi nimechora kwa peni. Baada ya kumaliza kuchora nitatoboa. Lakini jambo moja la kukumbuka, unapaswa kuhakikisha kutoka tundu moja mpaka tundu lingine kunalingana, ili ring zako zilingane. Kwa pazia inapokuwa limewekwa litakuwa na ufanano kwenye mawimbi. Kwa hiyo kama unavyoona nitaanza kutoboa hapa. Mimi nimeweka inchi 7, kwa unaweza kuamua mwenyewe unapenda kuweka inchi ngapi kati ya kutoka ring moja mpaka ring nyingine, ikitegemeana na ukubwa wa pazia. Hii pazia yangu kama nilivyosema mwanzoni nimeweka mita 2. Kwa hiyo kuna mashine ya kutobolea, lakini mimi sina hiyo mashine. Ukitaka kufanya kazi professional zaidi unahitaji kuwa na hiyo mashine ambayo inatoboa matundu vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nitatumia njia ya kawaida ambayo nitatumia mkasi kama ifuatavyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kutoboa, utachukua ringi ambayo ni ndogo hii ya ndani, ndio utaitanguliza. Kwa utahakikisha hii unaipress ndani, unahakikisha imefit vizuri, imeingia ndani vizuri. Baada ya hapo sasa utachukua ring kubwa utaipachika, na baada ya hapo pazia yako itakuwa tayari. Kama umependa video hii, usiache kulike, kucomment, kushare na wengine, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu, kwa sababu nina mengi ninakuletea, nina mengi ambayo unaweza kujifunza na kufurahia. Karibu sana, hii ni Chapa One Collection.